Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Team Zari bwana wameweza kuona ile video ambayo jana niliweza kukuletea ya Tanasha Donna Oketch akiwa na Diamond Platnumz sehemu moja, na mtu ambaye aliweza kuposti ile video alikuwa ni designer wa Diamond Platnumz Noel, rafiki wa karibu kabisa wa Tanasha Donna Oketch. Unaona bwana, so katika ile video bwana, Team Zari na wao pia wameweza kuona na wamekuja kumkosoa Tanasha Donna Oketch kujifanya matawi ya juu superstar, kujifanya yuko busy na mambo yake na nini, kujifanya kama boss lady fulani hivi ambaye hataki shobo na mtu. Team Zari Boss Lady hicho kitu wamekereka nacho. Unaona bwana, so wanaamini kwamba Tanasha kwenye ile video jinsi ambavyo alivyo yuko na mambo yake, wanaamini kwamba ni anajifanya boss lady wakati hana pesa, anajifanya boss lady wakati hana hela, hana pesa, alafu anakaa mikao za kiboss. Unaona bwana, za kutojipendekeza na nini na vitu kama hivyo. Wamekuja na kupost hiyo video, alafu anakuja na kusema kwamba ila Tanasha atakufa maskini, yani hana hela alafu anajifanya boss lady. Anasema sura kama korodani, akaweka emoji ya kucheka. Akaja akasema kwamba sasa Tanasha alijifanya boss lady lini jamani? Hebu mwacheni ako parent kwa amani. Akaja akasema laugh out loud. Akaja akasema kwamba hey, Team Tanasha wamekuja. Na by the way, huyu ni Team Tanasha amekuja na kumtetea Tanasha kwamba hivi nyie Team Zari lini ambapo Tanasha Donna Oketch kashajifanya boss? Lini ambapo labda akasema yeye ana hela? Lini ambapo amesema yeye ana pesa? Lakini wameona tu labda hiyo video jinsi ambavyo amekaa kiboss, yuko mbiza na mambo yake na nini. So ndio maana wakaja wakasema anajifanya boss kumbe hana pesa, atakufa maskini. Lakini hapa anasema jamani, hebu acheni walee mtoto wao kwa amani. Hayo mambo ya ubosi mnayajua nyewe wenyewe. Akaja akaweka emoji tu ya kucheka. Akaja akasema umesema ukweli ise. Akaja pia akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba hivi korodani ni nini? Zinakuwa mbaya sana ama Zari Nation hapo akaja akasema kwamba haya bwana. Huyu akaja akasema eti ni vitu vya kiume vinavyoning'inia kama mipira. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba jamani, mwacheni, kashapata sehemu ya kupata hela hapo. Kwamba sasa afanye kwamba jamani mwacheni, kashapata sehemu ya kupata hela hapo. Sasa afanye kazi ya nini wakati analipwa kila kitu na baba pacha. Unaona bwana. So hapa anasema Tanasha Donna Oketch kashapata sehemu ya kupata pesa. Hata kama pia afanye kazi sana kama ambavyo labda Team Zari labda wanaona Tanasha Donna Oketch afanye kazi kuonesha labda anafanya makazi, anaimba, anafanya nini, ni ambassador kama ambavyo Zari anafanya, ni ambassador, yuko na chuo mara sijui nini, mfanya biashara, anatangaza business ya watu ndo anapata hela huko. Lakini Tanasha yeye wala kimya kabisa kwenye akaunti yake Instagram, wala hata hakuna chochote ambacho anakiposti siku hizi. Ndio maana wanaona kama anaishi kibosi wakati hana pesa. So huyu hapa anasema kwamba afanye kazi za nini wakati Diamond Platnumz yuko na anamlipa pesa. Unaona bwana, kwamba Diamond yupo akitoa child support, maana yake Tanasha Donna Oketch pia na yeye anapatiamo pesa. Unaweza kukuta haoneshi kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana anafanya business gani na nini, lakini kuna biashara zake nyingi tu. Ndio maana hata kina Diamond Platnumz unakuta kwenye jamii wanaonekana labda na ma TV, wana maredio, wana Wasafi Bet, ni wasanii, wana makampuni wanafanya nao kazi, lakini kuna biashara zingine ambazo mtu anazifanya hasemi. Kama ambavyo wanasemaga kwamba jamaa na nyumba za wapangishaji, hajawahi kupost hata siku moja akasema jamani, kuna nyumba yangu iko sehemu fulani, nendeni mkapange, kuna nyumba yangu iko sehemu fulani napangisha. No. Hizo ni business ambazo ziko offline, lakini zile ambazo anataka zionekane basi anazionyesha. So Tanasha inawezekana kuna business zake nyingi tu ambazo ziko offline na anazifanya na zinamuingizia kipato cha kuendelea kuishi. So yeah, sio kila kitu lazima kipostiwe kwenye mitandao ya kijamii.
Huyu akaja akasema kwamba shogako unampenda sana, I can see. Huyu akaja akasema kwamba yetu macho tu, ila najua angelikuwa Zari ndio karudi hapo kula kulala. Mbona Insta ingewaka moto ise. Unaona bwana. So huyu hapa anasema ingelikuwa hapo Zari ndo amekuja kwa Diamond Platnumz, kula na kulala, kula na kulala daily. Anasema Insta pangewaka moto. Oh, boss lady gani? Boss sijui ni nini? Lakini sasa hivi kwa vile ni Tanasha hawasemi. Team Zari ndo wanasema hivyo, lakini siamini hata kama Tanasha Donna Oketch pia na yeye amekuja kula kulala kwa Diamond Platnumz. Angelikuwa ni hivyo basi angekuwa anajionesha onesha yuko huku yuko kule na nini, kama ambavyo jana kuna shabiki mmoja anasema kwamba hapo angelikuwa Zari Boss Lady, angelipiga picha mpaka na kitenge cha mama mkwe, lakini Tanasha hana mbwembwe hizo, hana kelele hizo, hana mambo mambo hayo, ametulia zake, yuko busy na mambo yake. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba itosha kusema hueleweki, yani Insta sijui kwamba itosha kusema hueleweki, yani Insta sijui unampendea nini. Mimi sio mchawi, ila ufanano wa Diamond Platnumz na NJ sijawahi kuona. Huyu akaja akasema nampenda Zari only, nampenda Zari wangu only. Okay. Huyu akaja akasema ila Zari bwana ndo kiboko yao. Hapo angelikuwa wote na Simba, sio kama Tanasha Donna Oketch, mtu anapenda mtoto alafu mama haja enjoy. Unaona bwana. Huyu akaja akasema tatizo Tanasha ni mnafiki, anapenda kujifanya matawi ya juu. Anasema Tanasha huwa anajifanya hana shida na Diamond Platnumz na wala hana time na wa madale. Unaona bwana. Do, mambo ni moto kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba kitu ambacho pekee nakijua, it's Diamond Platnumz anawekaga pesa kwa baby mamazi wake wote. Anasema kwamba anasema yule ambaye ana manage kufuata sheria zake basi atampenda na kumjali sana. Anasema kwamba Papa and NJ wamezaliwa tarehe 1 na wote ndio maana wanasherehekea sikukuu yao pamoja. Anasema na sio vinginevyo kama ambavyo watu wengine wanasema.